Mtazamaji, tunaendelea na makala yetu ikiwa ni sehemu ya pili juu ya hatua ya uzalishaji wa zao la parachichi, tukiwa hapa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI Uyole iliyopo jijini Mbeya. Sehemu iliyopita umejionea hatua za awali za uzalishaji wa miche ya parachichi kwa njia ya kubebesha ama kuunganisha kikonyo na mche shina. Na hii ndio hasa sababu ya kubebeshwa ama kuunganishwa kwa miche ya parachichi, kama anavyoeleza mtafiti wa matunda wa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI Uyole, Daudi Batson Bongo.
Miche hii tunaunganisha kikonyo na mcheshina kwa sababu zifuatazo. Moja, parachichi kama parachichi na matunda yaliyo mengi. Ukisha kuwa umekula tunda ukaona ile tunda ni tamu, ukaamua kwenda kupanda, maana yake hutapata ile aina ambayo umekula, kwa sababu ile ina baba yake na mama yake. Maana yake ni tunda lile lilitokana na ule mti ulitokana na mti na ule mti ile tunda lake kuchavushwa, ambapo sasa ndio ulipata lile tunda. Sasa ukitamani lile tunda ukataka wewe ukapande mbegu yake, maana yake lile likiwa ua ilichavushwa na aina nyingine, maana yake aina ile sasa hutapata ulilokula, utapata aina nyingine.
Hatua hizi za ukuaji wa mche wa parachichi unashabihiana na mazingira asili ya mche halisi uliobebeshwa ili kuendana na aina ya parachichi.
Utakapokuwa huu mche unakuwa, maana yake kitakachotokea huu unaokuwa juu ni aina ile, yani kama vile umechukua tawi kule umeliweka hapa, kwa hiyo linaendelea kukua lile tawi la kule. Kwa hiyo itatoa aina ile ile ya kule. Hiyo jambo la kwanza. Kwa hiyo tunapata ile aina tunayoitaka. Lakini jambo la pili, mara nyingi haya matunda wanasema hivi kwa hakuna penye mafanikio pasipokuwa na changamoto. Mara nyingi hizi mbegu hizi mbegu unazikuta nzuri, tunazipenda, lakini huwa zinakuwa ni dhaifu sana kwenye magonjwa ya kwenye udongo. Sasa badala, kwa hiyo kwa kutumia mbegu zile ambazo zimetoka kwenye za asili, yani zimetoka kwenye eneo fulani ambalo tunalifahamu, maana yake zinakuwa na uwezo zaidi kukabiliana kwenye mazingira yale kwenye udongo kuliko hizi aina ambazo nyingi zimekuja toka nje.
Na hii ndio hasara au faida itokanayo na kutobebeshwa ama kubebeshwa kwa mche wa parachichi, kama anavyoeleza mtafiti wa matunda kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI Uyole, Daudi Batson Bongo.
Usipobebesha huu mti ukipanda, hata kama unasema mimi nataka nipate parachichi lolote lile, lakini ukiupanda huu mche utachukua miaka 7 mpaka 10 kuanza kuzaa. Lakini ukibebesha unachukua miaka 2.5 mpaka 3 kuanza kuzaa. Kwa hiyo unawahi kupata matunda. Lakini kingine, huu mti ambao haujabebeshwa unaanza kuzaa ukiwa mrefu sana, lakini hii iliyobebeshwa inaanza kuzaa ikiwa bado mifupi. Kwa hiyo kwa mazingira hayo sasa tunapata nini? Tunapata matunda ambayo kuchuma inakuwa rahisi. Kwa hiyo ukichanganya na sababu hizo zingine zote, pia ni rahisi kupata matunda yanayofanana hata kwa wingi kuliko kutumia mbegu ambayo ni ya kubahatisha.
Aina hii ya miche ni ile iliyo tayari kwenda shambani na uzalishaji wake ni ule unaoendana na soko lililopo kwa wakati huo.
Hii miche ni miche ambayo ipo tayari kwa ajili ya kwenda shamba. Ni miche kama unavyoiona, ni miche ambayo inaendelea kukomaa kwa sababu imetoka kwenye kitalu nyumba, hapa inaendelea kukomaa kwa ajili ya kuzoea hali ya nje. Kwa hiyo ikishazoea hali ya nje, basi kufika mwezi mmoja kuanzia sasa itakuwa imeshazoea kabisa. Kwa hiyo inaweza kwenda sehemu yoyote shambani na inaweza ikapandwa. Kwa hiyo tunaweza kuona mwezi ujao hii itakuwa tayari kwenda shamba, kama ni aina ya hasi ambayo hii tunazalisha kwa wingi zaidi kwa sababu ndio ambayo ina biashara, yani hata matunda yana biashara, kwa sababu namna ya kuzalisha hapa tunaangalia sokoni wanataka kitu gani. Kwa hiyo kile kinachohitajika sokoni na sisi tunazalisha kwa wingi ili mkulima pande kwa wingi hayo ili aweze kuvuna yaweze kwenda sokoni, sio kwa azalishe halafu mwisho wa siku yakawa hasa hayana kwa kwenda.
Gharama kidogo tu kiasi cha shilingi 2500 kitahitajika kutoka kwa mkulima ili kuweza kuupata mche mmoja wa parachichi.
Yaani wakulima wanachangia kidogo, wanachangia shilingi 2500 kwa mche, halafu ndio anachukua huu mche. Kwa hiyo Na haina ya kusema hivi kuwa labda amechukua miche 1000 labda atakuwa na bei tofauti, au amechukua miche 5000 labda atakuwa na bei tofauti. Hapana. Uchukue mche mmoja bei ni hiyo hiyo, uchukue miche 10,000 bei ni hiyo hiyo.
Mazingira na jiografia ya maeneo na mabadiliko ya hali ya hewa tofauti ya nchi yanazingatiwa, na hili humwezesha mkulima kupanda kwa utaratibu maalumu kwa kipimo ili kusaidia ukuaji wa mche utakaomwezesha mkulima kujiongezea kipato.
Kama taasisi ya utafiti wa kilimo Tanzania tunafanya utafiti pia wa kujua aina ipi inafanya vizuri ukanda upi. Kwa hiyo tuna aina hapa nyingi za maparachichi. Zipo ambazo zinafanya vizuri kwenye ukanda wa chini, zipo ambazo zinafanya vizuri kwenye ukanda wa kati, na zipo zinazofanya vizuri kwenye ukanda wa juu. Lakini kuna aina zingine zinafanya vizuri katika ukanda karibu wote, isipokuwa matunda yanabadilika kidogo. Yaani kwa mfano kuna aina hii ya Hass inafanya vizuri kuanzia ukanda wa kati kwenda juu. Ukipanda ukanda wa chini, maana matunda yake yanatoka madogo madogo. Kwa hiyo na pia hata maumbile yake yanakuwa sio mazuri, kiasi kwamba mwisho wa siku hayatakuwa na soko. Ndio yale matunda ambayo wakulima husema kuwa tumezalisha reject. Kwa hiyo ni yale ambayo yanakuwa chini ya, yani yamepandwa kwenye ukanda ambao sio wa kwake. Utajikuta sasa badala ya kupata ile umbo la yai, unaanza kupata tunda la mviringo. Alafu na pia linakuwa na mbegu kubwa ndani. Kwa hiyo mkulima akishachukua miche kama hii anayoenda kupanda, tunashauri kwa maeneo kama vile, kwa maeneo ambayo ni ambayo hayana mvua nyingi, yani hayana mvua nyingi, tunashauri kuwa apande angalau mita 8 kwa mita 8 kutoka mti hadi mti. Lakini kwenye maeneo ambayo yana mvua nyingi, tunashauri apande mita 10 kwa mita 10 kwa aina ya Hass. Tuna aina zingine kama vile Buthi 7, tuna Ikulu. Hizo ni aina ambazo tunamshauri mkulima apande mita 12 kwa mita 12, kwa sababu miti hiyo inatanuka sana na inazaa matunda mengi. Hivyo kwa hiyo tutakachokifanya, tutafukua urefu kama huu. Halafu tukishafukua huu tunachukua mbolea hizi za kupandia, inaweza ikawa NPK, inaweza ikawa minjingu, kama minjingu mazao, au unaweza ikawa dapu, inaweza ikawa TSP ukachanganya na kani. Unachanganya kiasi cha kikasha cha kiberiti tu, unaweka pale kwenye kashimo kadogo uliko chimba kale kama mbolea ya kuanzia. Halafu unachanganya kidogo na udongo, unachana kiliba chako unaweka, unapanda. Manake udongo usawa wa ardhi utaishia humu tu basi. Na pasiwe na bonde. Pakiwa na bonde patatuamisha maji, hivyo maji yatakapokuwa yametuama manake mizizi itaoza, mti utakufa. Ukishabebeshwa una uwezo wa kukaa baada ya miezi miwili unakuwa umeshashika kabisa.
Na hawa ni baadhi ya wakulima wa parachichi ambao wamekuja hapa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI Uyole kujifunza namna bora ya uzalishaji wa miche ya parachichi.
Tumekuja hapa kujifunza kilimo cha maparachichi TARI Uyole. Tunawashukuru sana watafiti wetu kwa kutupa elimu hii ya maparachichi, na mimi nitaenda kufanya mambo niliyojifunza hapa, nitanufaika na mambo ya maparachichi.
Mwanzoni nilikuwa naogopa jinsi ya kupanda miti ya parachichi ya kisasa kwa sababu nilikuwa nahofia labda inachukua muda mrefu kuzaa matunda. Lakini kwa sasa nimekuwa mzoefu wa kilimo hicho kwa sababu naamini kwa muda wa miaka 3 naanza kunufaika na matunda.
Kuna miti mingine ulikuwa ukipanda inakuwa ni mirefu afu inachukua miaka mingi, lakini sasa hivi imekuja elimu ambayo imeweza kutufundisha upandaji wa maparachichi, ambacho hicho kilimo upandaji wa maparachichi kinachukua muda mchache sana.
Mimi kupitia haya mafunzo ya maparachichi nimejifunza mengi ambayo nilikuwa siyajui, naendelea kuyafahamu.
Mtazamaji, tunaamini unaendelea kunufaika na makala haya yanayoangazia uzalishaji wa miche ya parachichi ambayo yakifuatwa kwa utaratibu unaostahili utaleta manufaa makubwa kwa mkulima wa zao hilo. Kwa upande wetu tunaendelea kuishukuru Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI Uyole iliyopo jijini Mbeya kwa kuwezesha kupatikana kwa fursa hii adhimu yenye manufaa kwa wakulima. Kwa niaba ya crew nzima ya mtandao wa MbeyaYetuOnlineTV, mpiga picha mkuu Joseph Mwisango, msimamizi wa matangazo Ezekiel Kamanga, ni mimi mwandaaji na msimulizi wako Rashid Mkwinda.